E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, interview ambayo siku ya jana bwana Zuchu aliweza kuifanya harusini kwa Juma Jux na Priscilla. Zuchu bwana alipata nafasi ya kufanya interview na Mchaga OG na kaulizwa vitu kadha wa kadha na Zuchu bwana aliweza kuvijibu. Lakini ishu kubwa ambayo Zuchu aliulizwa ni kuhusiana na ndoa. Anaolewa lini, anafunga ndoa lini? Zuchu akasema hajui. Hajui na anasema lakini yote ni mipango ya Mungu. Muda sahihi ukifika na mtu sahihi kwamba muda sahihi ukifika na mtu sahihi basi atafunga ndoa. Sasa watu wakajiuliza kwamba ina maana mpaka sasa bado hana mtu sahihi, kwa sababu anasema muda sahihi ukifika na mtu sahihi basi atafunga ndoa. Sasa watu wanajiuliza ina maana Zuchu hana mtu sahihi? Bora angesema kwamba ukifika muda sahihi atafunga ndoa, lakini mtu yuko naye. Sasa kitendo cha kusema kwamba muda sahihi ukifika na mtu sahihi ataolewa kimechanganya watu. Tumsikize hapo Zuchu akizungumza.
Curious to know bwana. Sasa Zuchu naye itakuwa lini?
I don't know. I don't know.
Zu, Dizu kweli?
Yeah. I don't see it. I don't see it. Yeah.
Diamond Platnumz, na wewe lini tutakusanyika kama hivi kufurahia siku yako kubwa?
Mwenyezi Mungu ndo ataamua muda sahihi na mtu sahihi pia.
Unaona bwana, sasa hapa kwenye comment section bwana, mambo yamekuwa ni mazito. Huyu akaja akasema muda sahihi na mtu sahihi yuko sawa kabisa, kwa sababu kwamba yani hiyo statement ni kubwa kuliko tukio lenyewe la jana. Anasema na hivi ndio binti anayejitambua anapaswa kujibu. Huyu akaja akasema kabisa, bora pumue mtoto wa watu. Kwa hiyo aendelee kutumika kwa watu wasio sahihi ili huyo mtu sahihi akutane naye. Du. Huyu akaja akasema mbona watu wanatumika kwingine na wanaolewa kwingine. Zuchu hata kuwa wa kwanza kutumika kwa Diamond na kuolewa kwa Shabani. Huyu akaja akasema kwamba unampangia maisha. Yaani vijana wa siku hizi bwana, huwezi kutofautisha wanawake na wanaume. Unakuta mwanaume anamzungumzia kwamba unakuta mwanaume anamzungumzia anazungumzia mapenzi ya mwingine. Du. Au akaja akasema kicheko cha simba baada ya kuulizwa kuhusu swala la kuoa. Huyu akaja akasema huyo ndo Mwambino. Huyu akaja akasema kwamba hana hata hayo mawazo, kwa sababu kwamba alitamani kusema. Huyu akasema kwamba nilikuwa naitafuta sana hii comment, anatia sana hasira huyo jamaa. Mapenzi aisee, du, namuonea huruma sana huyu Zuchu. Anasema kwamba achana na huyo mjinga, anakudodesha bure. Huyu akaja akasema pia kwamba tumuweke kwenye maombi. Huyu akaja akasema kwenye maombi nitakuwa muongo, siwezi kumwombea mtu wakati mi mwenyewe mapenzi ananitesa hapa. Anasema pia huyu naye kazidi, anasema ajifunze kuachika bwana. Huyu akaja akasema nimecheka kweli yani. Kweli kabisa my dear. Yani yanatesa sana mapenzi. Ogopa sana hizi simu kubwa. Mtu akiamua kukuunganisha unaweza kufa bila hata kabla ya kupelekwa hata kwa zahanati. Anasema kwamba ile ndio inaitwa kifo cha ghafla. Yakaja akasema kweli my dear, kila mmoja analia na lake. Mie sina hamu na mapenzi. Yani nimesha anasema kwamba yani nimeisha acha kwamba nimeisha acha kila kitu. Anasema kila anachokula hakipiti, mapenzi yanauma sana isee. Huyu akaja akasema kweli kabisa mama, mapenzi ni changamoto kabisa, ni haramu. Huyu akaja akasema kweli kabisa my dear. Huyu akaja akasema kwamba ataombwa msamaha usijali, ataombwa msamaha usijali, very soon utamuona yuko kwa private jet. Ndo mapenzi alivyo. Huyu akaja akasema kwamba du, anasemaje huyo? Anasema kwamba sema huyu dem bwana anaumia sana. Diamond ni mieusho sana, sio muoaje kabisa. Hapo Zuhura atafute mtu amstiri, aachane na huyo bosi wake. Huyu akaja akasema mwenzio anataka sifa sasa, kwa sababu kwamba kuachana na mtu sio rahisi kama unavyo tamani, kwamba kama anasema kwamba kama tunavyo tamani tumpeni muda.
Huyu akaja akasema Zuchu wewe ni mzuri sana, wewe jipe nafasi tu ya kupenda kwingine utaona. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja sasa kwamba ngoja leo niongee kutoka ndani ya moyo wangu, na kama Zuchu atabahatika kusoma hii comment yangu basi aisome. Anasema nimefurahi kwanza, anasema kwamba basi aisome na nitafurahi sana. Kwanza nampenda sana Zuchu sana tu, alikuwa ni mwanamuziki mzuri mwanzo, angeendelea hivyo angetuletea hata tuzo ya Grammy nyumbani. Tatizo tangu ameingia kwenye penzi na bosi wake Diamond Platnumz, sitaki unafiki. Nyimbo zake asilimia kubwa zimekuwa za vijembe, vichambo, yani anapigwa tukio tayari anaingia studio kuchamba. Mimi binafsi naona kama anapotea aise. Natamani Zuchu wangu wa zamani arudi. Anasema she is not okay at all. Yani hata sura yake tu haina nuru tena, hana furaha tena, mapenzi yanamtesa sana huyu binti, alafu bado ni mdogo sana kupitia hizi hekaheka, namuonea huruma sana binafsi. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba una hamu ya kupigwa block wewe, unampa ushauri. Yeye akasema pia kwamba mimi nampenda sana, kama kuongea ukweli ndio ani block basi sawa. Kwa sababu kwamba mimi nakuunga mkono aisee, na kama wakikublock watu block wote. Zuchu anapitia mazito sana, sijui kwa nini alijiingiza kwenye mapenzi na huyo bosi wake, bora hata angedate na wafanyakazi wenzie ingetosha. Huyu akaja akasema body language doesn't lie kabisa, nuru yake hamna tena. Anasema kwamba kweli na ubaya haufichiki. Huyu akaja akasema upo sahihi kabisa, anahitaji msaada wa saikolojia. Anasema kwamba Zuchu wetu, maana tunaumia ni sisi mashabiki. Yeye akaja akasema kwamba kuongezea kuna kundi la watu katika Wasafi na familia ya Diamond Platnumz wanampoteza Zuchu walai, hata albamu yake hawakuisapoti kabisa. Huyu akaja akasema lakini sio binti mdogo jamani, halafu mapenzi ni upofu. Akichoka hata hamtamshauri, tulieni tu, muda ukifika ataondoka mwenyewe.